Ilikuwa Tuesday usiku. Walikuja saa 7, walikuja saa 8 ya usiku. Vile tuliamkia asubuhi tukapata kama vitu vimeharibiwa. Alafu hawakuwa wametupatia notice. Lakini mali yenye tulikuwa hii vitu tumetumia pesa mingi sana. Sasa tunataka watugharamie.
Mimi naitwa Kariuki ama Classic. Mimi ni mmoja wale ambao walikuwa wanafanya biashara hapa. Tulipata on Tuesday night nini kioski zetu zimedemolishiwa, lakini tuko na maofisi, tuko na ofisi yetu, tuko na barua za TOL, temporary occupation license. Tuko na court order at City Council ambao walitupatia barua wasije wakademolish, but unfortunately at around 2 a.m. on Tuesday night pata kama wamebomoa kila kitu all the way from there mpaka huko chini. Tulipowauliza wakasema wanataka kujenga barabara, lakini tukashindwa ni kwa nini walibomoa nusu. Walipiga kutoka hapo karibu na Gertrude mpaka pale karibu na Car Wash, lakini kama ni Manyanja Road wanatengeneza, wanafaa wapige kutoka juu Naivas all the way to the center. Lakini tumekuja kuestablish kuna watu ambao wako na interest na hii area na wanaenda wana influence city council huko, city county council huko. Wakimaliza kuwa influence, wanawapea pesa, wanakuja wanatufukuza ili wakuje kuleta watu wao. Kwa hivyo hii ni maneno ambayo hatukuwa tunafikiria county government inaweza fanya. Tulikuwa tunafikiria maneno ya ukora ukora namna hii imeisha. How can they give us temporary operating license at the same time wakuja wabomoe barely one month after operation? If you look at all the structures, they are new. Hata rangi haijakauka na wanakuja, na tulikuwa tumetoka huko Outer Ring Road huko tumeashiria sababu barabara inajengwa, tukaambiwa tukunje hapa, but all of a sudden wanakuja wanabomoa mpaka ile kitu kidogo tulikuwa tumefanya nini, ile kitu kidogo tulikuwa tumepakisha pande ile. Kwa hivyo tunaomba serikali iache hii mafitina aina hii. Kama imepatia na TOL ikubalie wale watu wako pale wafanye kazi, lakini si ati kila wakati ni vurugu. Tumevurugwa kutoka Outer Ring, tena wakuja wavuruge hapa, na wanafanya in portions, wanafanya kwa watu tofauti, wanafanya kwa watu kwa kikundi iko registered. Some the group, our group is registered. There was a sitting court order, so we wonder who was behind this. But well, we have decided to stay put. We have decided to soldier on. That's why you see most of us now we are reconstructing again. But the loss has already been incurred. Tusha incur loss yetu. Thank you.